Kwenye faragha kunapita mambo makubwa ya kudestroy, lakini pia kunapita mambo makubwa ya kujenga. Ni namna gani unatumia faragha yako? Muone mtu hapa kanisani akiwa kwenye jumuiya kama hivi, amepiga suti, amevaa tai, lakini pia amevaa wigi na cheni ya dhahabu na pete. Mwache sasa umkute kwenye faragha, hutaamini kama ni mtu au nyani. Vituko vyake akiwa peke yake. Lakini kuna watu ambao wana faragha ya kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Sasa you have to choose namna gani ambavyo unaitumia faragha kuleta impact kwenye maisha ya kwako. Na mimi ninajua tupige picha unapokuwa kwenye faragha zako, ni nini unakifanya na ni kwa nini huthubutu kufanya hayo matukio zaidi ya kuwa una faragha ya kwako binafsi ambayo inakupa uhuru wa kufanya vitu vibaya, na hasa wakati huu wa internet. Sasa sitaki kuongea mengi, nataka kuongea hayo kwa uchache, madhara ya mafaragha ambayo yanatumika vibaya.